Guys, as I told you niko maeneo ya 047 Nairobi mwanangu. Hey, Nairobi, yani kila kitu ni kizuri kweli yani, si watoto, si nini, si vyakula.
Mambo ni nini? Eh, kwanza kuna mwingine huko, kuna mwingine huko.
Ai. Manzee.
Hey.
Hata nikiangalia wow, hata nikiangalia nyuma kuna watoto, alafu PETERFLEXX naye manzee.
Ah, director bana, shikilia kamera bana. Director shikilia kamera.
Alafu nimpata hapa na PETERFLEXX. Pia naye amekuja huko Nairobi. Nataka tujue nini imemleta huko Nairobi manzee, na ame experience vipi flight manzee. Ah, vipi PETERFLEXX?
Mimi niko fiti manze.
Ehe, uko chonjo?
Niko chonjo, niko yela yela.
Hey, na ehe.
Wacha wacha mimi pia nikuje na tamu zangu.
Kweli?
Mimi pia niko yela yela, niko freshi au sio?
Ehe. Yes. Umekuwa Steve Simple Boy mwanangu.
Ah, wapi. Tunajaribu lakini bado hatujakuwa Steve.
Ehe. Eh.
Yeah.
Sasa PETERFLEXX manze, na naona umedunga kweli yani manze.
Ah, unajua bwana, mwanaume lazima ukuwe representable ama presentable all times. So far kama wewe ni content creator man, lazima uonekane uko hata kama hujafika ile level, lakini unacheza ile level ya kibazuu, una get bana eh.
Ehe. Manze sasa kweli hiyo nini hiyo jacket manze, ah, imenibamba kweli mwanangu. Ah, hii bamba yenyewe.
Hii inaitwa hood.
Eh?
Hii hata si jako, hii inaitwa hood.
Inaitwa hood.
Hood, hood. Yeah.
Da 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 da. Hii hood.
Kwanza ukicheki label hapa hivi unaona ni home, home 254.
Naona lebo yenyewe manze, home manze Kenya. Ehe.
Ukiangalia hapa pia ime display.
Ina display yake manze, hii display hata sielewi. Nini?
Hii sasa hii inaitwa print.
Ehe.
So hiyo print ni kama logo ya. Unajua logo ziko tofauti. So hii ni hapa hivi imekwambia home 254.
Ehe.
Kwa wale wenye hata get, lakini najua wengi wanajua.
Oh, home 254.
Yeah man.
Da, sasa Peter.
Yeah.
Ehe, tumepatana hapa Nairobi manze. Na watu watashangaa. We used to work together na Mombasa. Umekuja Nairobi. Umekuja tafuta nini na kwanza before tuje hapo. How did you experience manze hii safari ya kufika Nairobi iko vipi na umechukulia vipi yani?
Safari ya kufika Nairobi naweza sema iko poa cause mimi kwanza cha kwanza mimi nilikuja usiku na by the time nilikuwa nakuja, si unajua Mombasa kulikuwa kuna joto.
Yes. Yes, yeah.
So tukija huku tunapata weather ni tofauti. So hakuna kitu poa kama unatoka place ya joto alafu unakuja place yenye imetulia iko tu fresh.
Ehe.
Alafu time naingia sasa tulianzia mvua Emali mtu wangu.
Ehe.
Hiyo sasa ni 6 tuko Emali.
Ehe. Ehe.
Mvua ilitandika hadi tukafika Nairobi saa 2.
Wow. Ehe.
Mzee, yani kunako ka feeling yani unasikia kale kabaridi chenye umetamani siku mingi na hujai kaona manze.
Ehe.
Inakwanga feeling nyingine fiti sana kabisa yani.
Yes. Alafu ulikam na nini? Na Uber ama ulikuja na ndege? Mimi nikuja na SGR mwanangu.
Ah, mtu wangu unajua ukisema Uber mwanangu, Uber Nairobi mpaka Mombasa, mtu wangu utaacha 10,000 chini bana.
Eh? Ah, sasa unajua Peter ni mtu wa mapeni.
Hii hata ndege haifiki hivyo.
Unajua Peter ni mtu wa mapeni bwana.
Ah, wapi? Tunabambanya, hatuna mapeni, tunabambanya.
Yes. Eh.
Tungekuwa tuko naye kweli, tungekuwa tushapanda ndege. Anyways, mimi nilikuja na shuttle na nitasema ziko mbio.
Yes.
Kwa tulitoka Mombasa saa 6 usiku na tukafika hapa saa 2.
Yes. Ehe.
Sema ni vile kuna njiani kuna place tulifika tukasimama muda mrefu tukingojea mtu.
Yes.
But kama si hiyo hata 6 tungekuwa tumeingia.
Ehe.
Shuttle manze, big up to wale madriver wote wa shuttle.
Yes.
Wale wasee upeleka gari fiti.
Ehe.
Wengine manake si kila mtu. Kuna wale upeleka magari mbio mpaka unasema hey, huyu mtu akikosea tu step up atamaliza. But mwenye kuja naye ilikuwa ni mtu responsible, ni mtu anajua chenye anafanya, na get.
Yes.
So alituleta safe tukafika poa.
Eh.
Manze tumekuja tupige content mtu wangu. Si unajua hii ndo imetuweka mjini hapa.
Yeah. Kabisa.
Na kila kitu ni passion, unajua kama si passion wewe usingenipata hata nimekuja kupiga content Nairobi.
Ehe.
Ungeniacha kama bado niko Mombasa, wewe umekuja huko, wewe ungekuwa sasa uko huku, mimi niko Mombasa na zurura. Unajua Mombasa vile kupata content ni tricky.
Ni ngumu sana.
Hebu angalia since umekuja.
Eh.
Wewe yani wewe kama content creator since umekuja.
Ehe.
Hakuna siku ama kutoka umekuja hakuna mtu amekupigia simu akwambia nataka interview ama kuna exclusive show tufanye mahali, hakuna. So kumaanisha hakuna content.
Hakuna.
But huku ukichanganya simu ya kwanza ya pili wanakuta simu zingine nne zinaingia za kutafuta ko.
Yes.
So unakuta unakuwa consistent consistent.
Kweli kweli.
Na sasa unajua YouTube kitu yenye napendea na YouTube ni ukikuwa consistent content inajipa mtu wangu.
Yes.
Alafu unajua passion ndio kitu muhimu sahi sahi, kwa sababu huwezi niambia ati nataka kufanya kitu fulani na wewe mwenyewe hujua hauna passion ya hii kitu. Hakuna vile utasonga mbele.
Yes.
Lazima passion mtu wangu.
Yes.
Yeah man.
Ah, hasa Peter, hehe, umeona umekuja Nairobi, eh? Mji mwenyewe ndo huo sasa, mji mtamu kweli yani, weather yenyewe inakubali.
Bana mji mtamu, weather yenyewe iko fiti, lakini sasa shida ya huku mzee, Ni doo, mtu wangu.
Ehe. Fit kabisa. Mapeni yanatumika kutumika.
Mapeni yanashuka, yaani mfuko una drain.
Kila mahali ni fair tu.
Kila alafu unajua fare huko si kama Mombasa ati mate mbao.
Ah ah.
Ah, kunanga mate za mbao huku, mtu wangu.
Eh, manze.
Bana jo.
Sasa unaweza tuelezea umekuja kweli kufuata nini manze? Umekuja kufuata nini Nairobi sasa?
Okay, so far Nairobi nilikuwa nimekuja na issues zingine and since nishamalizana na hizo issues sahii, okay, nilikuwa nimejipanga, una get, unajua unaweza enda mahali na ujipange, upange siku zako, siku hii ndafanya kitu fulani, siku hii kitu fulani, siku hii kitu fulani. So mimi nilikuwa nimekuja na issues zingine kando na content creation. So nikasema hii pia ni chance poa kuliko nirudi Mombasa haraka, acha nipite, acha nitafute content mbili tatu nifanye ni at least nisukume kwa channel.
Yes.
Channel tusonge, tupige hii kitu, mtu wangu. Bana jo.
Eh. Alafu sasa uko for how long?
Ah, mi sahii ni siku yangu ya pili. Kesho nitakuwa, but kesho kutwa tuna get it.
Kabisa.
Yeah.
Utakuwa una leo utapanda ndege sasa.
Tutakuwa tuna tutapanda, yani tutajaribu at least tupande ndege hata siku moja bana.
Eh, manze kweli 2023 manze ni mwaka wa kukomboa mwanangu.
Ai, ai. Bwana jo, hatujapanda ndege since tuzaliwe bana.
Eh.
Wacha tupande siku moja bana, tuenjoy.
Ehe.
Bana jo.
Ah, Peter, kwenda ndege labda umepata ka sugar mami, kwa sababu wanasema sugar mami wako Nairobi wengi sana, umpata ka sugar mami manze ndo kama kusponsor sponsor hivi.
Mimi naweza ambia boy yote pale nje. Si advise mtu, mimi sina sugar mami na si advise mtu pale nje aende kutafuta sugar mami, una get? Chenye mimi naambianga mtu, mimi ni hustle imenileta, cha kwanza, una get? Ni hustle imenileta. Na since ni hustle imenileta, wacha tu ni focus na hustle. Na kwa wale maboys pale nje mnafikiria maisha ni rahisi man. We are struggling out here man. Usione ati kuna mtu anapenda kusafiri aende mahali tu akae starehe. Nairobi hakuna starehe, mtu wangu.
Yes. Da.
Tumekuja kutafuta pesa, tumekuja kusaka ganji.
Yes.
Bana jo.
Da. I am one on one with the PETERFLEXX manze. Tumpatana hapa jiji kuu manze. The best city.
Kwanza kuna wale wenye hawajajua place tuko sahihi. Okay, so far tuko Nairobi.
Yes.
But tumetembea kiasi.
Tumezunguka.
Tuko Kibera. Tuko Kibera.
Tumezunguka. Tuko side za high rise huku mwanangu.
Huku bana, tuko kwa slums, mtu wangu.
Tumekuja angalia hizi slums ziko vipi. Nataka tuone kama tutatengeza ka nini hapo vlog ka slums kiasi.
Tu.
Tuone kuko vipi manze.
So unajua vile tunafanya hii kitu.
Kabisa.
Na twenda nalo.
Yes.
And so guys, so what have been wrap up hii video.
So
To all men and ladies, gentlemen, kila mtu pale nje. So far yoyote mwenye ni fan wa Van TV Media. Kuna pia PETERFLEXX hapa hivi. So guys, make sure you like the video kitu cha kwanza. And ukisha like video una comment hapo chini experience yako kwa hii video imekuwaje ama how is the video, na unataka Van TV the next video akuletee content gani, ukitaka kuletea loyalty test, unataka kuletea call your partner challenge, yani kitu yote mtu wangu, unajua tunapiga content.
Kabisa ha. Yes. Eh, na mambo yatakuwa lualala.
Mambo itachemuka, raundi mambo itachemuka.
Itachemuka kweli yani. Da.
Lazima tuchemshe hii content.
Ehe.
Yeah, so guys, make sure you like the video and kama kawaida tumezoea kusema ni kitu ya kila siku manze.
Yes.
Subscribe tu, sekunde 2 tu kusubscribe. Hiyo kitu ya red iko hapo chini, subscribe tu.
Ehe. Ni kuweka tu ka kidole.
Tumpe tu support tu pia afike mahali tumuone.
Ehe.
Haezi tusahau, tuko tu naye hapa.
Kabisa.
Hata akiomoka bado tutamshika mashati, hakuna mahali ataenda. Una get? So make sure you subscribe to this video and to the followers ama to the subscribers of Van TV, fikeni pale PETERFLEXX, Peter alafu Flex ni FLEXX.
Kabisa.
Make sure you subscribe. See you in the next video. Kata kitu mzee.
Guys, let us meet in the next video, guys.